Na vigelegele vya shangwe juu.
You see, a time ago,
Unajua muda uliopita
Jesus told me and my team, I'm going to Mombasa.
Yesu aliniambia mimi na timu yangu na kwenda Mombasa.
And he asked us, would you like to come along?
Akaniuliza, uko tayari kwenda pamoja nami?
And we said, if you are going to Mombasa, we are going to Mombasa.
Na sisi tukamwambia ikiwa Yesu naenda Mombasa, nasi twaenda Mombasa.
Because we want to be where Jesus are.
Na sisi tungependa kuwa pale wewe Yesu ulipo.
And for 30 years, me and my team have traveled throughout Africa just like that.
Kwa miaka 30 mimi na timu yangu tumesafiri Afrika kama unavyoona hapa.
And we are not believing in a Jesus that is that dead religion.
Sisi hatuna imani juu ya Yesu aliyekufa au Yesu wa dini. Hapana.
We know he was in the grave.
Tunaamini ni kweli aliwahi kukaa kaburini.
But on the third day, he came out alive.
Lakini siku ya tatu huyo mwanaume Yesu alishuka akatoka kaburini.
And everywhere we go, we walk with him.
Na kila tunakokwenda tunatembea pamoja naye.
And yesterday, Jesus was on this ground.
Na jana Yesu alikuwa kwenye viwanja hivi.
Demons were coming out everywhere.
Mapepo yalikuwa yanafyatuka na kuchomoka kila mahali.
And the sick were being healed everywhere.
Na wagonjwa waliponywa kila mahali.
How many of you are ready to welcome Jesus to this ground tonight?
Weka mikono juu kama unamkaribisha Yesu na vigeregere vile vya wanawake.
I said, how many of you are ready to welcome Jesus to this ground tonight?
Nauliza wangapi wako tayari kumwalika Yesu jioni ya leo VOK? Weka mikono juu hii.
So, this is what we're going to do.
Tutafanya namna hii.
We are going to throw him a kiss.
Tumpige busu Yesu.
Take three fingers on your thumb
Weka vidole vyako vitatu. Weka kwenye mdomo wako.
and wet your lips.
Alafu loanisha kidogo hizo lips zako.
And now we do like this.
Alafu utafanya namna hii.
Take the other hand.
Tumia na mkono wa pili.
Wet your lips.
Tengeneza mdomo kidogo.
Come on, put